Kiukweli ni muda wa kulala. Mama yake na Clamvevo anaingia ndani kulala, ila cha ajabu chumbani kwake anamkuta Clamvevo amekaa. Anauliza hivi,
Wewe umefikaje hapa?
na Clamvevo anajibu, anasema kwamba
Mama, utanisamehe hichi ninachoenda kukifanya, kwani nisipofanya hivi nitakufa.
ukweli ni kwamba kitu ambacho Clamvevo amepanga ukifanya hakitaweza kukamilika kamwe, kutokana na mama yake. Kwanza kabisa kashtuka, ishara inayoashiria kwamba kapata wasiwasi mkubwa, kisha mapigo ya moyo yamepanda na yameenda kasi, kitu ambacho huenda pengine kitakwenda kusababisha moja kwa moja ashindwe kuvumilia hiyo hali na kuweza walau hata kuzimia au kupata presha kubwa sana, kitu ambacho kitasababisha kitendo cha Clamvevo alichokipanga kisiweze kutimia. Mwisho wa siku mambo yaende tofauti kabisa. Hiki ni kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia kwa mtu unayefikiria kinaumiza sana, hasa kwa mtoto wako. Ama hakika huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi nikukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Focus, sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia juu ya matukio ambayo kadhaa yameweza kujitokeza. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na umeipenda hii idea, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umehuzunishwa sana na kupata hasira sana juu ya kitu ambacho Clamvevo anataka kuweza kukifanya kwa mama yake, basi andika kwenye comment hapo chini uweze kuzungumza kwa upande wako. Lakini kumbuka haya yote ni maisha ambayo yapo katika maisha ambayo tunaishi. Kuna watu ambao wanaishi hapa duniani, maisha yao wana pesa nyingi, lakini mioni mwao hawana furaha kabisa. Usimuone mtu ni tajiri lakini ukafikiria kwamba ana furaha. Kuna matajiri wengi sana ambao wanamiliki pesa nyingi sana ambao kiukweli na kuhalisia ukiziulizia kuhusiana na familia zao, hapo ndipo utajaribu kupata shida au kupata wasiwasi juu ya pesa zao, kwa sababu wanaofaidi sio pesa zao, wanaofaidi ni wadada, washikaji ambao wanamzunguka. Lakini ukizungumzia kuhusiana na wadogo zake, familia yake kiujumla, hawafaidiki juu ya hayo maendeleo. Na hii ni kweli kabisa. Ukijaribu kutazama ni kwamba katika maisha tunaoishi watu wanatafuta pesa, wanatafuta pesa, lakini mwisho wa siku hizo pesa wanazozipata haziwapi amani kabisa. Na ndio maana ni vyema kupata tu mafanikio, lakini sio utajiri. Utajiri una gharama kubwa sana, na gharama yake ndio hii ambayo unajaribu kuiona hapo Clamvevo. Kwa hivyo lengo la tamthilia hii ni kuweza kutoa elimu kwa watu kwamba baadhi ya pesa ni hatari zaidi. Basi nikukaribisha moja kwa moja kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Focus, nikualike hapo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, lakini pia nitakufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kujiri. Pia nikupa nafasi ya kuweza kusikiliza wewe mtazamaji, hasa ukidondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Ni kipi ambacho unakiona kipo sawa au kipo sawa? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuweze kuzungumza kwa lugha moja. Moja kwa moja tumejaribu kutazama katika hii hatua, bila shaka wewe ndio unatamani hatua mpya iweze kurushwa mapema kabisa, na nikualike kama unatamani iweze kurushwa sasa hivi, basi na imani huu umeweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yalivyoendelea hapo kati, yalikuwa ni mengi kwelikweli, kitu ambacho kimesababisha movie hii isiruke kwa wakati. Lakini kama unatamani iweze kurushwa kwa wakati muda huu, basi hakikisha unabonyeza neno sawa, alafu kisha tuambie kwenye comment. Kisha kabla hatujazungumza mambo mengi au kabla hujaniambia kwenye comment iweze kupost episode mpya punde si punde, basi na imani kubwa huenda ukawa unatamani walau tuweze kuzungumza mambo machache, na nikiwa tukwambie tu kwamba tuweze kuzungumza mambo machache, hasa tukianzia katika upande wa mwanzoni kabisa pindi tunapofika. Kumbuka moja kwa moja Clamvevo kavunja masharti ya kuweza kumsaidia mama yake, lakini anadai kwamba hajamsaidia moja kwa moja, anadai kwamba yeye amempa pesa tu waliokuwa wanamdai, lakini hapo anaambiwa kwamba amekosea, amekosea, ilibidi asimsaidie hata kidogo, kitu ambacho kiuhalisia kwa hali aliyokutana nao ile ilikuwa hamna namna, japokuwa ni shida kubwa sana. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unaona Clamvevo aweze kukizungumza? Je, amshawishi au aongee na mama yake vizuri, amwambie ukweli na uhalisia? Na imani mama yake ataumia sana na ataweza mshauri aachane navyo, lakini ni vyema kama akimwambia hali anayopitia walau hata iweze kumsaidia. Tunaweza kuona katika huu upande, lakini pia kuna upande mwingine kabisa ambao tupo nao. Sasa katika hatua hii tumeweza kuona aliweza kumsaidia, lakini pia tuliweza kuona jinsi gani ambavyo kwa upande wa mwamba muuza duka yule ambaye muuza duka ambaye tunamjua kabisa alikuwa anashangazwa sana anajua kitendo cha huyu mama kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kumbuka kabisa muuza duka anaitwa Cheusi, na mwisho wa siku hali iliyotokea iliwapa maswali mengi sana. Sasa tunapokuja katika issue nyingine, kuna jamaa mmoja anaitwa jamaa mmoja ambaye tumeweza kumuona humu ndani ambaye kiukweli na kiuhalisia kuna mambo mengi kweli kweli ambayo tumeweza kuyaona, hasa katika upande wa jinsi ambavyo alivyokuwa akifanya. Tumeweza kumuona sasa huyu ni nani? Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Matula. Matula ni miongoni mwa watu ambao anahitajika aweze kuoa na anataka aweze kuoa kwenye ile familia tumeweza kuona. Lakini shida ni kwamba kama ulivyoona huyu kijana anavyonyosha nyosha mkono hivyo, hata vitu alivyojipaka mdomoni, bila shaka inamaanisha wazi kwamba kuna jambo halipo sawa hapo nyuma au hapo mbele kuna jambo ambalo halipo sawa. Huenda ukanielewa kwa kuwa nimetaja kwamba jinsi ambavyo alivyotoboa maheleni, lakini pia katoboa sikio, lakini pia kajipaka mdomoni, lakini pia jinsi anavyonyosha vidole, kiukweli hata kuongea yake inaonyesha wazi kwamba kuna jambo halipo sawa, kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia kinaweza kikaleta shida sana, hasa kwa upande wa binti ambaye anatarajiwa kuweza kuolewa. Babake anamkataza sana asimuite dadi, kwa sababu misemo ya dadi kiukweli na kiuhalisia inamuonyesha wazi kwamba hapa kuna shida. Kwa hivyo hapo ngoja tusubirie tuone, lakini nikwambie tu kwamba kitu ambacho kinachokwenda kutokea ukweli na uhalisia ni kwamba hiyo ndoa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kumbuka, moja ya masharti magumu ambao pia ni pamoja na kutokuwa na mwanamke, kitu ambacho kwenda kuhalisia kinaweza kaa kigumu sana na kikaleta picha mbaya, hasa kwa upande wa mzee Matola ambaye anaishi hapo kijijini. Japokuwa heshima yake ipo kutokana na jinsi ambavyo pesa anazo, mtoto wake anamjali, anampa pesa kama tulivyoona. Kwa nini Clamvevo alipewa masharti hayo magumu ya yeye kutokumsaidia mama yake huku wengine wakimsaidia? Na kwa nini hilo sharti alilivunja na akapewa sharti gumu ambalo lipo, ambalo hilo kwa upande wake ni gumu sana, na sasa hatujui kwamba ataweza kulikamilisha vipi au kulitekeleza vipi. Ni kitu ambacho ni kigumu sana, labda tusubirie tuweze kuona. Na imani kubwa huenda ukawa unajifunza vitu vingi sana, ila nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unatamani episode mpya iweze kurushwa mapema, basi tuambie hapo kwenye comment, alafu kisha dondosha maoni yako kwamba je, kupitia hili ambalo Clamvevo ambalo atakwenda kushindwa juu ya kufanikisha swala zima la hilo sharti, kitu ambacho kitampelekea aweze kuingia matatani makubwa sana na kujikuta au ewe hivyo, kwa sababu kwa sasa anaogopa kufa na kifo anakiogopa sana, lakini kumbuka analala kwenye jeneza, kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana na mawazo mengi sana. Basi na imani kubwa na kitu ambacho unaweza kutuambia hapo kwenye comment, ndosha maoni yako, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, hii ni Bongo Focus.
This video is a movie review and analysis created for entertainment, commentary, and educational purposes only. This video may contain copyrighted footage and other materials like photos whereby any footage in this video has only been used to communicate a message, understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming at distorting the original video. All rights belong to their respective owners. Remember, this movie review and analysis is made under Fair Use, Section 107, Copyright Act 1976, for commentary, criticism, and review. Note: this is not the full movie or series. We make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Viewers are encouraged to support the original creators by watching the official release. But we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, contact us on comment section.
Usoni furaha, moyoni maumivu makali, maisha yana siri kubwa.
Usione mtu ana pesa ukatamani maisha yake, na ni tajiri mkubwa, pesa mbona haishi utamu. Ama hakika hii ni Big Boss, ndio maana naimba Big Boss, machozi na damu. Big Boss, maisha Big Boss, mwisho wa utu. Big Boss, machozi na damu. Big Boss, maisha. Big Boss. Ooh, Big Boss, maisha.